Channel 10, Dar es Salaam.
Mfuko wa pensheni wa PPF umetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.4 katika mwaka wa fedha uliopita Juni 2017 kwa kuwasomesha watoto 1403 wa wanachama waliofariki dunia. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa mfuko huo William Erio, PPF ndio mfuko pekee unaotoa fao la elimu kwa watoto wa wanachama pindi wanapofariki wakiwa kazini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na walimu, wanafunzi na wazazi waliohudhuria mahafali ya 9 ya shule ya sekondari Konosa jijini Dar es Salaam, Bwana Eric amesema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za mfuko kuhakikisha watoto wanachama wanaendelea kupata elimu hata baada ya wazazi wao kufariki.
Lakini pia tumekuwa ndio mfuko pekee wa hifadhi ya jamii unaotoa fao la elimu kwa kuwasomesha watoto wa wanachama wetu wanaofariki wakiwa kazini. Kufariki ni matokeo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba lile jukumu ambalo mzazi wao alikuwa mwanachama wetu angekuwa nalo. Sote tunajua kwamba hakuna urithi mkubwa unaoweza kumpa mwanao zaidi ya elimu.
Naye mkuu wa shule hiyo amewataka wasamaria wema wengine kusaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu ili kuwajengea misingi mzuri wa maisha yao ya baadaye. Akisoma risala kwa niaba ya mkuu wa shule, mratibu wa shule hiyo Sister Immaculata Lugumila amesema jamii inapaswa kuliangalia kundi na kuchukua jukumu la kuwasomesha ili kuandaa kizazi kilichoelimika.
Tunao wanafunzi wanaotoka kwenye mazingira magumu ambao hutegemea shule na pengine watu wenye mapenzi mema kuwapatia mahitaji yao hapa shuleni. Tunashukuru pia PPF kwani kwa muda mrefu imekuwa ikiwadhamini wanafunzi wengi hapa shuleni ambao watoto wao wameweka pesa zao katika mfuko wa pensheni wa PPF.
Ninafurahi kusherehekea mahafali yangu siku ya leo na ninafurahi kusema kwamba PPF imenisaidia katika maisha yangu kwa kuwa nimeweza kutimiza ndoto zangu. Imeweza kunisomesha kuanzia darasa la 5 mpaka nilipofikia hapa leo. Kwa hiyo ninawasihi wazazi mjiunge na mfuko wa PPF ili hata mauti itakapowakuta muweze kusomesha watoto wenu ili waweze kufikisha ndoto zao, kwani baba yangu alifanya hivyo.
Mzazi wangu, baba yangu alikuwa ni mwanachama wa PPF, amefanya kazi LAPF na amefariki mwaka 2013. Toka mwaka 2013 shirika la PPF limekuwa likinishikilia na kunisomesha mimi pamoja na wadogo zangu ambao wengine wapo primary, mwingine yupo form 4 anahitimu mwaka huu.